Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Sauti ya Dodoma. Karibu sana katika kipindi kizuri ambacho kinakupa wewe kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na elimu ya Mungu katika fahamu zetu na katika nafsi zetu. Majina yangu naitwa Pendo Ezekiel. Leo hii katika ibada ya tarehe 28 mwezi wa 7 2024 kuna somo zuri kabisa ambalo tumejifunza kutoka kwa mtume na nabii Josephat Elias Mwingira, mtumishi wa Mungu ambaye ndo baba yetu katika kanisa letu la Efatha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Karibu mtumishi wa Mungu uweze kutaja majina yako na utuambie kile ambacho leo umekielewa kutoka kwa mtume na nabii Josephat Elias Mwingira katika ibada ya tarehe 28 mwezi wa 7 2024.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Salvatori Masaki, ni askofu katika zoni ya eneo la Shalom. Leo Mungu amenipa kibali cha kushiriki ibada ya live ambayo imeongozwa na baba yetu wa kiroho Mtume na Nabii Josephat Elias Mwingira. Kuna vitu kadhaa ambavyo baba amefundisha leo. Mojawapo ni tabia. Kitu cha kwanza, ili utembee katika tabia ya Mungu, lazima uwe na kitu kinachoitwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe ni mtu wa imani. Ndio maana neno la Mungu linasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Neno la Mungu linasema kwa maana yeye amwendeaye Mungu inapasa awe na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ili utembee katika tabia za Mungu, kitu cha kwanza kama muamini, hasa katika mwaka wetu wa kumiliki, lazima uwe na kitu kinachoitwa imani. Imani itakusaidia wewe kumiliki. Imani itakusaidia kupokea vile ambavyo unatamani Mungu akufanikishe katika mwaka huu wa 2024 ambao ni mwaka wetu wa kumiliki. Lakini tabia nyingine ambaye mtumishi wa Mungu baba yetu wa kiroho ametufundisha, mtu anayetembea katika tabia ya Mungu lazima atembee katika tabia ya upendo, kwa sababu Mungu wetu sisi ni pendo. Sehemu yoyote ambako Mungu yupo, upendo huo unakaa. Na sehemu ambako upendo upo, Mungu huwa anakaa. Sehemu yoyote ambako upendo upo, kumbatio la Roho Mtakatifu linakaa. Ushirika wa Roho Mtakatifu unakaa. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa ili upokee pia uzima wa milele, lazima una upendo mbele za Bwana. Na ndio maana tuna purpose kama sisi wanaefatha ya kwenda kuwavuta au kuwaleta watu kwa Yesu. Kinachosababisha kuwaleta watu kwa Yesu ni pendo la Mungu. Na ndio maana Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu. Kilichosababisha Yesu kuwa tayari kufa msalabani kwa ajili yetu ni ule upendo wa Mungu Baba, ambako Mungu alimtoa Yesu Kristo kwa ajili yetu, lakini Yesu Kristo pia alijitoa kwa ajili yetu. Lakini tabia ya pili ya Mungu, Mungu anatembea katika umoja. Na ndio maana neno la Mungu linasema tuwe na umoja kama Baba yetu wa mbinguni alivyo na umoja. Kwa hiyo sisi kama kanisa, ili tusababishe kanisa ambalo linajiandaa kwa ajili ya unyakuo, ili tutembee na kanisa ambalo lina sura na mfano wa Mungu, lazima tutembee katika roho ya umoja. Lakini kitu kingine ambacho pia baba yetu wa kiroho Mtume na Nabii Josephat Mwingira ametufundisha, ili utembee katika tabia ya Mungu, lazima utembee katika kitu kinachoitwa ufunuo. Ufunuo wa Roho Mtakatifu. Ufunuo utakusaidia kujua yale ambayo unapaswa kuyatenda. Ufunuo kwa kupitia neno la Mungu utakusaidia utembee katika roho anaitwa roho wa ushauri. Huyu roho wa ushauri ambaye pia tutajifunza saa hii, roho wa ushauri atakufundisha namna ya kujifunza. Tumejifunza leo roho wa ushauri. Mtu yote ambaye anatembea katika Mungu lazima atembee na kitu kinachoitwa roho wa ushauri. Huyu roho wa ushauri ndio aliyemsaidia Yesu kujibu hata maswali. Kuna wakati Yesu alibanwa maswali na watu walikuwa wanamjaribu. Kama wewe pengine hata leo unaweza ukajaribiwa na watu ambao hawajaamini bado. Yesu alijaribiwa ili amkosee Mungu. Kuna wakati aliulizwa swali, akaambiwa hivi ni halali kumpa Kaisari Augusto kodi? Lakini tunaona jinsi Yesu alivyoepuka lile swali la mtego. Kwa sababu ya kuliepuka lile swali la mtego, tunaonyeshwa ni kiasi gani ambako Bwana Yesu alikuwa anatembea na huu roho wa ushauri. Tumejifunza baba yetu wa kiroho, unaweza ukaja kwa mfano mtu akakuprovoke tu, akakukwaza. We kama mtu unayetembea katika Roho Mtakatifu, je, unaweza ukamjibu vipi huyu mtu? Kwa mfano anakujibu kwa upumbavu. Je, na wewe unaweza ukamjibu kwa upumbavu?
Kwa mfano, anatengeneza roho ya chuki na uchungu ndani ya moyo wako. Je, na wewe unaweza ukaliruhusu lile swali likaruhusu roho ya uchungu ndani ya moyo wako? Neno la Mungu linasema hivi, yeye amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Lakini neno la Mungu linasema hasira inajaa katika moyo wa mtu mpumbavu. Sasa kuna kitu cha kujifundisha hapa. Yesu ni mtakatifu. Yesu ni mwana wa Mungu. Roho iliyomsaidia Yesu kuwajibu wale watu ambao walikuwa wanamjaribu ni roho wa ushauri. Roho wa ushauri ndani yake kuna roho wa hekima na kuna roho wa ufunuo, na ndio maana Yesu Kristo aliweza kulijibu lile swali gumu. Angekuwa ni mtu mwingine ambaye atembei katika roho wa ushauri, lile swali lingemfunga. Watu wengi sana tunakosea, tunamkosea Mungu. Watu wengi sana tunaungana na mabaraza wenye mizaha, kwa sababu kuna wakati mwingine watu ambao hawaamini wanatuuliza maswali magumu pengine kuhusiana na kanisa unalolisali, ama anaweza kuuliza swali ambalo linaendana na imani yako, lakini kwa sababu kumtumia roho wa ushauri unamjibu kwa upumbavu yule mtu, na mwisho wa siku unaishia kumkosea Mungu. Kwa hiyo kama muamini, unapoenda mbele za Bwana, mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie, nipe roho wa ushauri ninapoenda mbele za watu, kama vile neno lako linavyosema, enendeni kwa hekima kwa walio nje. Yesu Kristo alienenda kwa hekima kwa walio nje. Wale watu walikuwa wamjui Yesu ni kama ni mwana wa Mungu, walikuwa wajui Yesu kama vile ni Mungu, kama vile watu vile vile wanaweza wasikuamini wewe ni mtumishi wa Mungu, wanaweza wasiamini kwamba umeokoka, lakini roho wa ushauri anaweza akakusaidia kuwajibu wale watu sawasawa na mapenzi ya Mungu, na isiishie tu kukuponya wewe, wale watu wakamwamini Mungu uliyembeba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine ambacho unapaswa kuwa navyo, unachopaswa kuwa nacho, huyu roho wa ushauri anapokuwa ndani ya maisha yako, anaruhusu roho nyingine ya kimungu inayotembea ndani ya maisha yako, inaitwa roho ya uweza na nguvu. Tunaipata kwenye kitabu kile cha Isaya sura ile ya 9 mstari ule wa 6. Isaya sura ile ya 9 na mstari ule wa 6. Isaya sura ya 9 mstari ule wa 6, neno la Mungu linasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Huyo anayetamkiwa hapa ni Yesu, anaambiwa ni mtoto wa kiume na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Hii roho ya ambayo inatembea na Yesu, uweza wa kifalme unaotembea ndani ya Bwana Yesu, ndio uliopelekea kutembea na hii mitembeo ya kimungu, roho wa ushauri. Unapokuwa unaruhusu uweza wa kifalme unatembea juu ya maisha yako kama vile Yesu alivyotembea nao, kitu cha kwanza ni roho wa ushauri anaanza kutembea na wewe. Lakini mara baada ya hii roho kutembea na Yesu, roho nyingine ambayo ilianza kutembea na Yesu ilikuwa ni roho ya uweza na nguvu. Roho ya uweza na nguvu. Tutaangalia faida za kutembea na roho ya uweza na nguvu. Hii roho ya uweza na nguvu unaotembea nayo ndio inayosababisha mtu kutenda pia miujiza. Uweze kutembea katika mtembeo wa nguvu na uweza na ukafanya vitu ambavyo ni hopeless. Mtu anayetembea katika mtembeo wa uweza na nguvu anatenda miujiza. Na ndio maana unaona Yesu katika maisha yake, katika injili aliyoihubiri, kuna maeneo tofauti tofauti alifanya miujiza. Ni huyu roho wa uweza na nguvu. Lakini tumejifunza tu nani ya kwanza, roho ya ushauri. Roho ya ushauri ndio iliyomsaidia kujibu maswali magumu. Lakini hii roho ya uweza na nguvu ndio iliyomsaidia Bwana Yesu hata alipoenda kufanya miujiza, hata alipoenda kufanya mambo tofauti tofauti, ni roho ya uweza na nguvu ndio iliyomsaidia. We kama muamini ambaye umejazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu pia haishii tu kuingia ndani ya moyo wako, anaingia pia na nguvu. Ndio maana tukijifunza katika mfano kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 8, neno la Mungu linasema nanyi mtapokea nguvu akiisha wajilia yule roho kutoka kwa Mungu. Huyu roho kutoka kwa Mungu anapoingia na uwezo wake, anapokuja na nguvu zake, ndivyo anapokusaidia kutembea katika mtembeo wa nguvu za Mungu. Ndio aliyemsaidia Yesu kutembea nyikani siku 40 hali wala hanywi. Ndio aliyemsaidia Yesu pia kuyashinda majaribu. Watu wengi kama tuliookoka, kuna majaribu mengi unaweza kuwa unayapitia na umeokoka na umejazwa Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa unapitia majaribu labda katika ndoa, unaweza kuwa unapitia majaribu katika uchumi, Unaweza kuwa unapitia majaribu katika uzao, lakini hii roho ya uweza na nguvu inaweza kukusaidia kutembea katika mtembeo wa nguvu za Mungu na hatimaye majaribu ukayashinda kama vile Bwana Yesu alivyoyashinda. Lakini kitu kingine ambacho tumejifunza siku ya leo kupitia baba yetu wa kiroho, hii roho ya kifalme ambayo inakaa mabegani, sawa sawa na kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6, inakupa kitu kinachoitwa uweza wa milele ama maisha ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya yanapatikana katika maisha yetu kama watu tuliookoka. Haya maisha ya muamini katika kitu ambacho kilitembea na Bwana Yesu, unapata kitu kinachoitwa umilele. Huu umilele anaupata muamini aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa unampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, moja ya neema ambayo unaipokea ni kupata uzima wa milele. Neno la Mungu linasema hivi ya kwamba uzima wa milele ni nini? Uzima wa milele ni watu kumwamini Mungu na Yesu Kristo mwana wake. Kwa hiyo unapokuwa unampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuamini kwamba alikufa na kufufuka kutoka wafu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6 kwamba na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, ina maana automatiki unaopokea pia na uzima wa milele. Lakini kitu kingine ambacho tunakipata pia kwa kujifunza siku ya leo, ambapo baba yetu wa kiroho mtumishi wa Mungu Mtume Nabii Josephat Mwingira ametufundisha kitu kingine ambacho unakipokea ni amani. Ni amani. Nani ambaye anairuhusu hii amani? Ni Yesu Kristo ambaye ndo anahitajwa kwenye kitabu cha Isaya sura ya 9 sana roho ya kinabii kwamba na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Kumbuka Yesu Kristo ndio aliyekufa kwa ajili yetu. Kumbuka Yesu Kristo ndo anayetajwa, ndio anayetembea ni hii roho ya uweza na ufalme juu ya mabega yake. Hii roho ya uweza na ufalme ya mabegani mwake ndio inayoruhusu hii roho ya ushauri, ndio inayoruhusu hii nguvu ya uweza, ndio inayoruhusu uweza na nani maisha ya milele mara baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Lakini pia huyu Yesu Kristo ndio anayeruhusu amani kwa ajili ya maisha yetu. Na ndio maana unapokuwa unaishi maisha kama mtu uliokoka, moja ya vitu vya msingi kama muamini lazima uwe ni mtu wa amani. Baba ametutolea mfano. Haiwezekani mtu umeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, unanena kwa lugha mpya, lakini ndani ya maisha yako unateswa na magonjwa, unateswa na pumu, unateswa na presha, unateswa na magonjwa ya kisukari. Kwa sababu magonjwa makubwa kama haya yanasababishwa na mtu ambaye hana amani. Amani inapokuwa inakosekana ndani ya maisha yako, inasababisha hata mwili wako kuwa mdhaifu. Na neno la Mungu linasema hivi, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu takatifu la Mungu? Kwa hiyo unapokuwa unaruhusu ugonjwa unaingia ndani ya mwili wako, unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, unaenda kinyume na kusudi la Mungu. Na tunaambiwa automatiki kwamba miili yetu ni hekalu takatifu la Mungu. Kwa hiyo kama tulivyojifunza siku ya leo, tunapaswa kama vile nafsi zetu, kama vile roho zetu tunavyozitunza, lazima na miili yetu pia tuitunze. Usiruhusu roho ya kuprovoke ndani ya moyo wako ambayo itasababisha sumu, sumu itasababisha magonjwa mengine ndani ya maisha yako. Kwa sababu mtu ambaye haamini anapokuwa anakuona wewe umeokoka na umejazwa Roho Mtakatifu na unanena kwa lugha mpya, lakini unapokuwa unaenda mbele zake unalalamika wewe una ugonjwa, unalalamika ugonjwa wa pumu unakusumbua, pressure inakusumbua, ugonjwa wa kisukari unakusumbua, na ukifanya utafiti unasababishwa na kukosa amani, alafu unasema una Yesu moyoni. Hicho ni kitu ambacho kama muamini lazima ukikatae. Na ndio maana unaona tumemalizia tukaombeana watu wawili wawili, tukaenda kukataa kila roho ya uharibifu juu ya kila mmoja, lakini tukaenda kuachilia roho ya ushauri. Huyu roho wa ushauri ndio kila kitu. Roho wa ushauri anapoingia ndani ya maisha yako, anaruhusu mtu kutembea katika mtembeo wa nguvu za Mungu. Huyu roho wa ushauri anapoingia ndani ya maisha yako, anaweza akasababisha ukaupata uzima wa milele. Lakini roho wa ushauri anapoingia ndani ya maisha yako, anaruhusu amani ndani ya moyo wa mtu. Amani inapoingia ndani ya moyo wa mtu inasababisha wewe mtumishi wa Mungu uliokoka na unanisikiliza sasa hivi kuruhusu hata akili yako iwe nzuri. Unasababisha hata ushuhuda wako mbele za watu unakuwa ni mzuri. Roho ya amani inapokuwa inaingia kwenye maisha yako inasababisha ustawi. Watu wengi sana wameokoka, tunampenda Yesu, lakini kwa sababu gani hatuna maisha ya ustawi? Ni kwa sababu hatuna amani. Kwa hiyo nakushauri mimi kama mtumishi wa Mungu, mahali popote ambako unaruhusu roho ya uchuki na uchungu ikuachie kuanzia leo. Ruhusu roho ya amani, ruhusu neema ya Mungu itembee na maisha yako, ruhusu mtembeo wa nguvu za Mungu.
Ruhusu roho wa ushauri aingie ndani ya maisha yako na kila kitu kitakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, mtumishi wa Mungu, tunashukuru sana. Mungu akubariki.
Amina mtumishi.
Amen. Asante mtazamaji ambaye umekuwa nasi katika kipindi cha Sauti ya Dodoma. Natumai ya kwamba kupitia somo la leo la mwisho wa mwezi 28 mwezi wa 7 2024 kuna kitu umekipokea na umejifunza pia. Basi tuweze kuzingatia ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu hapa chini ya jua. Majina yangu naitwa Pendo Ezekiel. Mungu akubariki.